Unamzuiaje Max alafu anasahau kama kuna Dube?
Ndio hiyo profile sasa, tunaongea swala la profile kwamba wachezaji wa Yanga wengi wana profile na wana uwezo wa kuamua mechi, yani asipokuwepo huyu huyu bado ana uwezo, huyu ana uwezo.
Unaweza ukajikuta hata kesho beki akafunga na usitegemee kabisa.
Kwa mpira wa kisasa sio beki kazi yako sio kukaba tu. Zamani wanasema kazi ya beki ni kubutua tu, kwamba beki ana
Ndio maana sasa hivi tunaweza tukaona kina Baka wanafunga, Jobu anafunga.
Jobo alifunga mechi moja ya kimataifa katika zile hatua za awali, akasema bora niwe striker sasa. Kipindi hicho Dube anakosa magoli, akaposti bora niwe striker.
Kwa hiyo unaweza wakajikuta wanajua wanamkaba Max, wanamkaba Dube, wanamkaba nani, Jobu, Pacome, alafu kajikuta yani akaja akafunga Mohamed Hussein, akafunga, akaja akafunga Mwamnyeto, akaja akafunga Jobu.
Baka msimu jana Dube Pacome Boyeli lazima amefunga msimu huu tayari bao lake.
Sasa
Review nzuri ni msimu jana Baka alifunga kama mechi tatu, akasema nagombania top scorer wa ligi Baka, umeona?
top scorer wa ligi.
Kwa hiyo ni kwamba swala la beki aliangalii sasa hivi, beki unapopata nafasi funga.
Kwa hiyo haijalishi wewe ni beki, wewe ni nani, wewe ni nani. Kwa hiyo unapopata nafasi tupia goli.
Hapo waumini wa soka wanaamini kwamba goli la beki linadumu kuliko goli la mshambuliaji.
Alafu watu wanayapenda sana, kwa nini?
Hapo magoli ya beki mengi ya vichwa. Wewe ushajua hilo swala.
Maana ukiangalia Jobu alifunga goli la kichwa, Baka alifunga goli la kichwa, Mwamnyeto na yeye katika kwa harakati zake katupia kichwa. Alafu ni magoli fulani hivi yanakuwaga mazuri sana.
Iko hivyo. Kwa profile ya Yanga katika mchezaji mmoja mmoja ni kubwa sana na wana uwezo wa kuamua ile mechi. Kwa hiyo Coastal Union watakutana na mechi ambayo ni ngumu hasa katika kimbinu na hasa kumzuia mchezaji mmoja mmoja.
Okay.
Uzuri wa Yanga na wanasema profile ni kubwa ya wachezaji mmoja mmoja ambaye yuko sabu na ambaye ameanza, wanaweza wakaingia ukaona tofauti yao ni finyu sana au ndogo.
Ndio.
Nasema leo hii Zimbwe yuko nje, yupo Boka.
Yeah.
Huoni tofauti ya Zimbwe na Boka. Boka akiingia atamzidi Zimbwe speed, ila kutimiza majukumu wako sawa.
Wote wako sawa.
Atakaa pale Mudathir, atakaa Duke Abuya, akitoka mmoja aingia mwingine, ataingia Kante na ni Conte still atafanya kile kile, atatoka huko Ekua ataingia Edmond, atafanya kile kile, atatoka Pacome ataingia Momo Dumbia. Atafanya skills, hana skills kama za Pacome, ila atatimiza majukumu yake mama, kama ni assist atatoa, kama ni chance ata create hivyo. Kwa hiyo ni inakuwa ngumu hasa kuwaza kesho nitamzuia nani, maana hujui nani atakuzuru. Sasa katika klabu ya Yanga ya unakuja msemo kusema mkabe Pacome utamwachia Max. Nilikuwa kwa mfano nishafanya interview na mchezaji mmoja wa Pamba alikuwa anaitwa Pokasindi. Alisema alishakucheza mechi moja ilikuwa Yanga dhidi ya Coastal Union na hata Yanga dhidi ya Pamba.
Yeah.
Anakwambia alikuwa kila akikimbia anakuta Max yuko mbele yake. Akigeuka Max yuko nini nyuma yake.
Nyuma yake.
Baada ya mechi alimuuliza Max, kwani unatumia madawa ya kulevya wewe? Umeona kwamba hii energy wewe una energy ipi ya kufanya kitu kama hiki? Yaani kwamba unakimbia huko huko, unaona sasa kwamba kuna namna unaingia uje umzuie Pacome, hapo kuna mtu ana energy kama ya Max.
Ndio.
Muda wote anakimbia na mpira, anarudi nyuma na kaba, anapeleka mpira, anarudi.
Kwa sababu yupo kwenye kutimiza majukumu yake, hataki kumwachia mtu space.
Ndicho hicho nachosema. Kwa hiyo ni ukisema udili na profile ya mchezaji mmoja mmoja, Coastal Union utakuwa na hali ngumu sana. Unaweza kuanza kuhesabu Hamza. Yaani unaweza kuanza kuhesabu Hamza. Hapo inabidi udili na mfumo mzima wa timu ulivyo.
Kwa hiyo unataka kusema kesho Coast wataingia kupunguza idadi ya magoli au wataingia kuongeza idadi ya magoli?
Nikisema wataingia kupunguza, maana akipunguza Coastal Union anaweza kupata draw. Kwa sababu michezo minne ya mwisho Coastal Union amefungwa bao moja moja. Hajafungwa zaidi ya bao moja. Kwa kesho akiingia kupunguza magoli, maana yake Coast kesho anaenda kutafuta draw au ushindi.
Ndio. Lakini tumeangalia kwenye michezo yake, safu yao ya ulinzi inakuwa ina makosa mengi sana. Safu ya ulinzi ya Coast inakuwa na makosa mengi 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 mengi, tena makosa yale ya kujirudia rudia. Sasa anapokutana na Yanga kesho na wachezaji wake wapo kwenye uchu wa kupata magoli, unadhani wanaweza wakafanya kitu gani ili kutengeneza safu yao ya ulinzi ambayo Yanga kesho hawataifikia?
Kufikia itakuwa ni ngumu. Na hata kusema hili swala la Coastal Union kwamba safu yao imekuwa makosa sana, hawana tofauti na timu zingine. Coastal Union ameruhusu mabao 5. Coastal Union adaiwi goli. Kwa hiyo wapo wengine wameruhusu mpaka goli 13, sasa hivi goli 7, goli 8, goli 9. Na mtu anaongoza ligi, nataka kuambia mfano JKT wanaongoza ligi, karuhusu magoli 8. Coastal Union yeye ana magoli 5 karuhusu. Kwa hiyo kuna utofauti. Kwa hiyo kusema kwamba imeruhusu sana au ina makosa sana, ndio Mchezo wa mpira. Ili
Auoni hayo makosa yanaweza yakawafanya kesho yakawaletea dhahama kwenye goli lao?
Yes, makosa yanafanyika ili dhama ipatikane. Kwa hiyo makosa yapo na makosa mengine unafanya kwa kulazimishwa, sio kwa kupenda.
Kwa hiyo unategemea kesho washambuliaji wa Yanga watalazimisha makosa mengi ili waweze kupata ushindi?
Ya wataforce Coastal Union wafanye makosa ipatikane ushindi. Maana yake wachezaji wakiwa wanatimiza majukumu yao kwa ufasaha mkubwa kabisa, Young Africans atapata tabu kupata ushindi. Maana Coast akitimiza inapopaswa, asifanye makosa. Kuna makosa ya bahati mbaya na yale makosa kwamba unaona hili ni kosa ambalo huwezi ukaweka excuse. Mwenye hela aliwahi kuhojiwa siku moja akasema aliyekosa goli ni Molinga, akasema hili goli hata bibi yangu mimi angefunga. Kwa hiyo anaamini kwamba kuna kitu mchezaji ndio anapaswa afanyeje, akifanye.
Na mfano Sudi,
Ila kuna makosa mengine ambayo unauza na kocha, kuna makosa ambayo sema ni makosa ya kiufundi na kuna makosa hili ni kosa ambalo mchezaji professional, mchezaji mwenye quality, mwenye kujua hapaswi kulifanya. Utaangalia makosa yapi? Hapo makosa ya kiufundi unasema ni namna mbinu aliyokuja nayo Yanga dhidi ya Coastal Union imewabidi Coastal Union itokea haya makosa ili Yanga apate goli, na kuna makosa ambayo ni personal individual kwamba nimereceive mimi mpira mchezaji mwenzangu amefungua, ameshanipa space, mimi napaswa nipitishe mpira wangu, unakuta una delay, unanyang'anya ule mpira. Sasa ndio makosa ambayo tutamuuliza mchezaji mwenyewe, ulikuwa unafikiria nini? Wewe kufanya haraka maamuzi ili kwa nini? Umezidiwa, wewe ni beki, umepewa mpira, unaona unafanyiwa pressing na nini? Na wachezaji, unafanyiwa pressing na mpinzani wako, unaona sio kumshia mpira kipa, unapaswa utoe mpira ule nje ili mwanze warushe. Unakuta una force mpira umpigie kipa katika kasi kubwa ambayo unajua kipa hawezi kutuliza. Kipa labda anatuliza ule mpira, mpinzani amewahi, amefunga. Kwa hiyo kuna makosa ambayo ni as individual kwamba wewe mchezaji mmoja na makosa ambayo ni kimbinu.
Sasa Sudi hapo kwenye makosa umetoka kuniuliza penalty walioipata Singida ilikuwa ni penalty halali, na mimi nikakurushia
Tusema ni penalty halali au sio halali, umekuta umeiona vipi hiyo penalty?
nikakurushia mzi swali nikakwambia hata goli la kwanza la Yanga la juzi dhidi ya Fountain Gate tuliweza kuona pia. Sasa unadhani hayo Yanga kwani au kesho huo mchezo wa kesho kuna pressure itakayotokea pengine ikazaa makosa kama haya hii michezo tuliyoona? Pengine wachezaji wa Yanga wanaweza wakawa pressurize ya wachezaji wa Coast wakafanya makosa na mwamuzi akadadavua ni makosa akatenga mkwaju wa penalty.
Sasa siwezi kutabiri kwamba mwamuzi kesho Yanga wataforce patikane penalty tena, kama ulivyokuwa mfano Fountain, I mean ilikuwa ni Fountain ile penalty ambayo watu wengine walisema sio halali au ni halali, ila mwamuzi ndo aliamua kama tulivyosema tangu awali kwamba tutaita watu wenye uelewa mpana zaidi juu ya masuala tuje tuyadavulie.
Yes.
Kwa penalty kesho Yanga wataforce tu Coast wafanye makosa. Inategemea ni kosa la aina ipi. Kuna kosa kufanya labda ukacheza foul ambayo ni nje pale, watu wakapata wakapiga nini free kick. Kuna aina ya foul ambayo unasema yes, hii foul ilikuwa for the team. Na kuna foul unaona hii foul sio ya team, hii foul ni ya kwako mwanangu. Yaani kama ni fulani bana, hii foul nini ya kwako.
Ya kwako.
Kuna foul ambayo labda unakuta distance, eneo ambao wapinzani wako hapo, wako labda nje ya D pale. Unaona kuna namna mchezaji mwenzako anaweza akakava lile eneo au akakava issue of space. Unakuta wewe unaamua kucheza foul ambayo kwamba unaona was necessary kuicheza ile foul, unakuta hapana. Tunasema hili ni kosa lako. Ila kuna nyingine unasema nikimwacha apite mimi huyu, it means kuna goli. Kuna nini? Kuna goli. Kwa hiyo unakuta mchezaji akicheza foul unasema hii foul for the team. Hii foul kweli ilikuwa inaenda kupunguza ile goli. Sasa kwa mfano unaenda kucheza unaona hii foul hapana kabisa.
Kwa upande wa Coast unadhani ni mfumo gani wanatakiwa waingie nao ili kuwazuia Yanga kesho? Kwa sababu umeweza kuona michezo yao, mifumo yao wanayotumia. Sasa kesho wanakutana na Yanga, na wanakutana na Yanga ambayo inahitaji kupata ushindi, na wenyewe Coast wenyewe wanahitaji ushindi.
Sio tu Yanga inahitaji kupata, hata
Unategemea hao walimu wawili kesho Yanga ataingia na mfumo gani ili apate ushindi na Coast ataingia na mfumo gani ili kumzuia Yanga?
Yanga nimetazama katika hizi mechi zote ambazo amecheza dhidi ya Pedro, mfumo wake haujabadilika, ila ni namna ambavyo wachezaji wanabadilika au na majukumu. Unaweza kama mfumo ni ule ule, ila haina majukumu, ndio wanafanyaje? Yakaa tofauti. Leo utaambiwa bana, wewe utacheza kuanzia hapa mpaka hapa, then utaacha mwenzako aendelee. Maana kwa wachezaji wanatofautiana. Mfumo ni ule ule bana, utacheza mpinzani fulani ambaye ana kasi sana, Washambuliaji wake wana kasi, so sisi tutabidi tu hold, tusubiri washambulie, sisi tufanye kitu kingine. Kwa swala la mfumo, Yanga hajabadilika katika mfumo wake. Yule kocha wa Yanga Pedro ana mfumo miwili ambao mimi naijua, anaitumia mara nyingi ni 4-4-3, ni 4-3-2-1, ndio aina ya mifumo huwa anatumia. Kwa hiyo sitegemei kesho kumuona anabadilika, ila anaweza kubadilika kwa kufanya rotation. Kama mchezo wa mwisho tuliona mtu kama Baka kuwepo, akaingia Siku ya kwa kuwepo, ndio kwa sababu ni zile zile ambazo alipewa adhabu, ila nini hakuwepo.
Hata kuwepo kwa sababu.
Haya, Boka aliingia, Doumbia alianza. Umeona? Kwa hiyo kuna aina sometimes ni aina ya wachezaji watabadilika, ila mfumo ukawa ni ule ule. Same tuko Union wanatumia mfumo ule ule ambao hata siku moja tulikuwa tunafanya interview na kocha akasema, nimeangalia timu nyingi za Tanzania, simtaja kocha yule jina, timu nyingi za Tanzania zinatumia mfumo fulani. So mimi nimedecide kuja na nini? Na mfumo mwingine.
Mashariki na Kati, yenye miundombinu ya kutosha kama vile.
Tutacheza pale ni 4-3-2-1.
Kwa hiyo swali langu la mwisho kabla tujaenda kuwasikiliza makocha walichokizungumza leo kuelekea mchezo wa kesho, unaipa asilimia ngapi Coastal Union kushinda kesho na Yanga unaipa asilimia ngapi?
Mchezo wa Coast na Yanga huwa ni mchezo fulani wenye aina ya dabi. Mchezo huo mimi naupa 50 kwa 50, maana kwanza kila mtu yupo uwanja soa nyumbani. Coast yuko ugenini, ila kikanuni yuko nyumbani, Yanga yuko ugenini.